Haleluya.
Kwa neema unifundishe sheria zako.
Aseme kwa neema unifundishe sheria zako. Kwa neema yako Bwana nifundishe sheria zako.
Nimechagua njia ya kweli, nimekaza moyo wangu katika sheria zako.
Aseme nimechagua njia ya kweli na nimekaza moyo wangu katika sheria zako. Na we ndugu yangu mpendwa, kaza moyo wako katika sheria za Mungu. Kaza moyo wako katika sheria za Mungu. Akili yako yote, mawazo yako yote, mafikara yako yote uikaze kwa Mungu. Umtazame Mungu ndugu yangu mpendwa, akuoneshe njia ya kupitia. Dunia sikumeze ndugu yangu, ulimwengu hii sikumeze, shetani asikumeze, shetani asikudanganye. Ndugu yangu mpendwa, kuna vitu ambavyo shetani analeta mdunia na tunavifurahia, tunaona ya kwamba ni vizuri, tunaona ya kwamba vinapendeza, lakini ni vitu ambavyo vinatupeleka kwenye njia ya upotevu.
Nimeng'ang'ania sheria zako, ee Bwana, usiniache niaibishwe.
Aseme nimeng'ang'ania sheria zako e Bwana, usiniache niaibishwe. Haleluya! Mwambie Bwana, ni mimi nimeng'ang'ania sheria zako, usiniache niaibike. Haleluya! Bwana anapokutazama ndugu yangu, anaangalia gisi unang'ang'ania sheria zake ndani ya moyo wako. Ndugu yangu, Mungu hawezi kuacha uaibike. Mungu hawezi kuacha, Mungu hawezi kuacha. Atakuwa pamoja na wewe, atatembea pamoja na wewe, atakula pamoja na wewe. Maadui wote watakao kutakia mabaya, ndugu, Mungu atawapiga, atawasambaza. Maandiko yanatuambia ya kwamba seme watakapotokea kwa njia moja, Bwana atawasambaza kwa njia saba, kwa sababu uko mteule wake, umekamata amri zake, umezifunga moyoni mwako, unatembea nazo, unalala nazo, mali kokote huko uko na amri za Mungu ndani yako. Haleluya,
Nakimbilia katika njia ya maagizo yako, kwa kuwa umeuweka moyo wangu huru.
haleluya, haleluya. Aseme nakimbilia katika njia zako, kwa sababu moyo wangu umeiweka huru, umeweka moyo wangu huru. Haleluya.
Maombi ili kupata ufahamu. Ee Bwana, nifundishe kuyafuata maagizo yako.
Aseme nifundishe kufata maagizo yako e Bwana. Maombi hiyo ni maombi Mkristo unapaswa kuomba. Ambia Mungu akufundishe kufata maagizo yake. Ambia Mungu akufundishe kufata sheria zake. Ambia Mungu, ndugu yangu mpendwa. Lakini ndugu, kitu cha kushangaza dunia leo, Wakristo wa leo, ulimwengu wa sasa, maombi ya watu wengi, huko nasikia watu ukifuatilia watu, wakati watu wako naomba na ndio unasikiliza, unaweka tu sikio kukinywa kila mmoja, utasikia kila mtu uko naomba tu, Mungu nibariki, Mungu nibariki, Yesu nibariki, nipatie gari, nipatie kazi, nipatie mwanaume, nipatie mwanamke. Wewe uko namuomba tu Mungu, namuomba, unamuomba Mungu akupatie. Mungu anakuangalia kwanza, huyu mtu umekuwa unaniomba vitu vyangu, ni iko je mbele yangu? Huyu mtu umekuwa unaniambia nipe, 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 iko je mbele yangu? Anasimama je mbele yangu? Ananitii huyu mtu? Mungu anapokuangalia anaangalia, anakutana, haumutii hata kidogo, hata sheria yake moja bado hauyaitii. Uko tu namsikiliza shetani, uko namtimiza shetani malengo zake. Shetani malengo yake yote alileta kudunia ya kuangamiza watu, na wewe uko nasaidia shetani kutimiza malengo yake. Alafu uko namwambia Mungu, Mungu nipe mtoto, Mungu nipe baraka, Mungu nipe kazi, Mungu nipe ndoa, Mungu sijui nipe gari. Mungu akupatie. We ni kuomba tu, Mungu akupatie, akupatie. Ndugu yangu mpendwa, kuna maombi mingi ya Wakristo wenyewe haijibili wake kwa sababu wanaomba vibaya. Hiyo sio maombi mnakuwa mnaomba ndugu yangu. Hiyo kuomba tu Mungu akubariki akubariki, hiyo sio maombi ndugu yangu, sio maombi, sio hivyo ndugu. Maombi ya vizuri ni unaanza kwanza unamshukuru Mungu. Ya pili unatubu, unakiri. Kama kuna mtu mwenye inabidi utengeneze naye, tafuta ule mtu utengeneze. Tengeneza ndugu yangu na kila mtu. Ukimaliza hiyo hatua ndugu, anza sasa kumwabudu, anza kumtukuza, anza kumsifu, anza kumuinua. Lakini maombi ya Wakristo wengi ni kuomba tu, Mungu nibariki, Mungu nibariki, Mungu nipe kazi, Mungu nipe pesa, Mungu nipe gari, Mungu nipe safari ya kwenda Ulaya, Mungu sijui nipe hiki, Mungu nipe hiki, Mungu nipe hiki. Mungu anapokuangalia anakutana huko mlevi, Mungu anakutana huko msharati, Mungu anakutana huko mchawi, Mungu anakutana huko mtu wa wivu, huko mtu wa hasira, huko mtu wa kasirani. Mungu anaangalia huyu mtu, shetani anaanza kucheka. Shetani anaanza kucheka. Aseona huyu mjinga.
Anashindwa niambia mie baba yake, iko naenda ambia Mungu. Mungu atusaidie. Bakristo, Bakristo, batu ya Mungu, tujichunguze mbele ya kumwomba Mungu. Jichunguze, unastahili vile vyoko naomba Mungu, unavistahili? Mungu atusamee.
Nami nitayashika mpaka mwisho.
Aseme nami nitayashika maagizo yako mpaka mwisho.
Fahamu. Nami nitaishika sheria yako na kuitii kwa moyo wangu wote.
Aseme unipe ufahamu, nishike sheria yako na kuitii kwa moyo wangu wote. Eh? Ndugu yangu mpendwa, hii ni maombi ya Makristo. Nilitamani tusome hapa, niwasomee hapa hii audio. Mtu yoyote mtakuwa na neema ya kusikiliza hii video yangu, usikilize hii mahali hapa, ndugu yangu mpendwa. Iko kitabu cha Zaburi 119. Uisome yote mwanzo mpaka mwisho, isome yote. Sikiliza hii maombi yenye iko hapa. Wakristo wengi hamjue kuomba. Wakristo wengi hatujue kuomba.
Niongoze kwenye njia ya amri zako.
Aseme niongoze kwenye njia ya amri zako. Niongoze kwenye njia ya amri zako. Unashindwa kuambia Mungu akuongoze munjia ya amri zake. Uko unamwambia Mungu nipe mume, Mungu nipe mtoto, Mungu nipe kazi, Mungu nipe pesa. Unashindwa kuambia Mungu niongoze munjia ya amri zako, nijue amri zako, niongoze msheria zako.
Kwa kuwa huko napata furaha. Ugeuze moyo wangu kuelekea sheria zako.
Aseme kwa kuwa huko njo ndapata sheria, ndapata sheria zako. Aseme uniongoze, ugeuze moyo wangu, geuza moyo wangu, moyo wangu geuke sheria zako. Nasikia maombi ya huyu mwenzetu mwenye aliandika kitabu cha Zaburi. Geuza moyo wangu. Ambia Mungu ageuze moyo wako. Kama ungali mtu wa ombea ombea, ambia Mungu tosha hii ombea ndani mwangu. Kama ungali mtu wa kasirani, ambia Mungu tosha hii kasirani, tosha hii hasira, tosha hii wivu, tosha hii tamaa, tosha hii mapambo ndani yangu. Mungu, ongeuze moyo wangu, moyo wangu geukie njia zako.
Na sio kwenye mambo ya ubinafsi.
Unasikia? Sio kwenye mambo ya binafsi. Hapana kupita munjia ya mambo ya binafsi binafsi. Uko natembelea tu munjia zako we mwenyewe, vile venye unatamani kupata njo venye uko naomba, vile venye unatamani kupata njo venye uko unatafuta, kwa sababu hautamani kupata njia za Mungu, hautamani kupata njia za Mungu, sheria za Mungu, hana njo kwa maana hauombe vile. Mungu atuhurumie.
Geuza macho yangu kutoka kwenye mambo yasiyofaa.
Unasikia mpendwa, unasikia ndugu yangu, geuza macho yangu itoke kwenye mambo ya vitu visivyofaa. Haleluya, haleluya wapendwa. Sijui kama kuna wasoma Biblia ambao wenye wako hapa wako nanisikiliza. Ndugu yangu, tamani kuko nasoma Biblia. Biblia ni tamu sana. Unaposoma Biblia ndugu yangu, ni kama vile uko na unakula sijui kama ni asali na maziwa, unasikia utamu unaposoma Biblia. Aseme geuza macho yangu itoke kwenye mambo ya kwenye vitu vya nafsi. Hapana macho yako ikuwe natazama tu vitu vyenye unapenda unavitoshea macho, vitu vyenye vilitoko unavitoshea macho, uko nakimbizana tu na vitu vya dunia, uko nakimbizana tu na vitu vya dunia. Haukae chini utafakari, hivi vitu vyenye niko nakimbizana navyo ni kweli hivi vitu ndio ni vizuri, lakini hivi vitu vitanipeleka wapi? Mwisho wa hivi vitu ndaishia wapi? Mwisho wa hivi vitu vyenye niko nakimbizana navyo, mwisho yavyo ni wapi? Mungu atusaidie na Mungu atuhurumie.
Uyahifadhi maisha yangu sawa sawa na neno lako.
Aseme hifadhi maisha yangu sawasawa na neno lako. Mungu atahifadhi maisha yako, Mungu atahifadhi maisha ya watoto wako, Mungu atahifadhi maisha ya ndoa yako sawasawa na neno la Mungu lenye liko ndani yako. Haleluya! Ndugu yangu, kama uko Mkristo ambao umesimama katika haki na kweli na unatii amri za Mungu, ujivunie kuwa Mkristo mpendwa, jivunie kuwa Mkristo.
Kuna waimbaji wamoja ambao waliimbaka aseme mimi ninatembea kifua mbele kwa sababu ya Yesu Kristo. Ukiwa na Kristo ndugu yangu, ukiwa na neno la Mungu ndani yako, ukiwa na Kristo, ukiwa na Mungu mzima ndani yako, ndugu yangu, unatembea kwa maringo, unatembea kwa maringo ndugu yangu, unatembea kifua mbele, unatembea kama vile mwana simba. Haleluya. Mwana simba wakati iko ndani ya pori anatembea iko na jiringa, iko na jiringa, anajua hakuna mnyama mwingine anaweza kumgusa. Na wewe kama uko Mkristo wa kweli, kama uko Mkristo wa kweli, ujivunie kwa Mkristo mpendwa. Jivunie kwa Mkristo. Sikia hili neno.
Mtimizie mtumishi wako ahadi yako.
Aseme mtimizie mtumishi wako ahadi yako. Yale yote Mungu alivyoahidi kwetu. Kama uko mtoto wa Mungu unatembea katika sheria za Mungu, uko mtoto wa Mungu unatembea maagizo ya Mungu, Mungu atakutimizia yale yote aliahidi kwako.
Ili upate kuogopwa. Niondolee aibu ninayoiogopa.
Aseme Mungu nitimizie ili upate kuogopwa. Wakati Mungu anatimiza, ndugu yangu, watu wanaogopaka, wanashangaa, watu wanashangaa, watu wanashangaa, wanabaki tu macho wazi. Haleluya.
Kwa kuwa sheria zako ni njema. Tazama jinsi ninavyoonea shauku mausia yako.
Aseme tazama jinsi ninavyoonea shauku mausio yako, kwa kuwa sheria zako ni njema. Aseme sheria za Mungu ni njema, ni nzuri sana. Sheria za Mungu ni nzuri mpendwa, kwa sababu zinakupeleka kumuona Kristo, zinakupeleka, zinakufikisha kwa kiwango utamuona Bwana. Kama sheria za Mungu ukizishika, zile sheria zote ambazo Bwana ameandika ndani ya ile kitabu ya Biblia, ndugu yangu, ukiziishi zile sheria, ukitembea zile sheria, ndugu yangu, zitakuongoza kumfikia Bwana, zitakuongoza kumfikia Bwana. Haleluya, Mungu atusaidie.
Hifadhi maisha yangu katika haki yako.
Haleluya.
Huitumainia sheria ya Bwana. Ee Bwana,
Aseme hifadhi maisha yangu katika kutoka kwako, kutoka kwako.
upendo wako usiokoma na unijie, wokovu wako sawa sawa na ahadi yako.
Aseme upendo wako sio koma na unijie, na wokovu wako sawasawa na ahadi yako. Jinsi Bwana alivyotuahidi ya kwamba wale wote ambao watakaomtii, wale wote watakaotembea mneno lake, aseme Mungu hatawawacha, Mungu atawaokoa. Ndugu yangu mpendwa, wewe hauwezi kuacha, Mungu hawezi kukuacha kamwe kama uko unatembea msheria za Mungu. Umeamua kumtii Mungu, umeamua kumheshimu Mungu, Mungu hawezi kukuacha mpendwa. Haleluya, haleluya mpendwa, tujitahidi ndugu yangu, mimi na wewe tujitahidi kutembea msheria za Mungu, kutembea maagizo ya Mungu, kutii sheria za Mungu.
Ndipo nitakapomjibu anayenidhihaki, kwa kuwa ninalitumainia neno lako. Usilinyakue neno la kweli kutoka kinywani mwangu.
Haleluya. Aseme kwa kuwa ninalitumainia neno lako, usilinyakue kutoka mkinywani mwangu. Mungu, unaambia Mungu asinyakue lile neno, asilinyakue ndani yako, asilitoe ndani yako. Kwa sababu ndugu yangu mpendwa, Biblia tena Biblia inasema aseme wakati yenye unakatala kutii maneno ya Mungu, uko nakatala sheria za Mungu, ndugu yangu, Mungu anaruhusu roho ya upotevu ikuvale. Mungu ataruhusu ile roho ya upotevu ikuvale kwa sababu upotee, kwa sababu haukuamini ile kweli. Hapa mwandishi wa Zaburi na anatuambia aseme usilinyakue lile neno, usilinyakue kulitosha ndani mwangu. Haleluya.
Kwa kuwa nimeweka tumaini langu katika amri zako.
Haleluya.
Nitii amri zako siku zote.
Aseme nimeweka nia yangu katika amri zako. Nia yako ndugu yangu, mawazo yako, mafikara yako, zamiri zako, macho yako, yote, kila kitu kyako ukiweke katika nia ya Mungu, uweke katika sheria za Mungu. Nia yako iweke katika sheria za Mungu.
Milele na milele.
Haleluya.
Nitatembea nikiwa huru, kwa kuwa nimejifunza mausia yako.
Aseme nitatembea nikiwa huru kwa sababu nimejifunza mausia yako. Nitatembea nikiwa huru kwa sababu nimejifunza mausia yako. Haleluya.
Nitasema sheria zako mbele za wafalme,
Aseme nitasema sheria zako mbele za wafalme. Sheria za Mungu tuziseme mbele ya wafalme. Ndugu yangu, kuna Wakristo wengine wanajitaka ni Wakristo, lakini akiwa mbele ya watu wengine anaogopa kumutapa ule Yesu wake, anaogopa kukiri Bwana Yesu, anaogopa kutangaza jina la Kristo akiwa mbele ya watu. Lakini mwandishi wa Zaburi yeye anasema, aseme nikiwa mbele ya wafalme nitakiri jina lako. Haleluya
wala sitaaibishwa, kwa kuwa ninazifurahia amri zako.
kabisa. Aseme wala sitaaibishwa kwa sababu ninazifurahia amri zako. Bwana asifiwe wapendwa. Kwa kuwa ninazifurahia amri za Bwana, mimi siwezi kuaibika. Haleluya,
Kwa sababu ninazipenda.
haleluya.
Ninaziinulia amri zako mikono yangu,
Kweli kabisa, amri za Mungu unaziinulia mikono mpendwa, unainua mikono yako kwa ajili ya amri za Mungu.
ambazo ninazipenda. Nami ninatafakari juu ya maagizo yako. Matumaini katika sheria ya Bwana. Kumbuka neno lako kwa mtumishi wako, kwa sababu umenipa tumaini. Faraja yangu katika mateso yangu ni hii: ahadi yako inahifadhi maisha yangu.
Haleluya. Aseme ahadi za Mungu zinahifadhi maisha yako. Ahadi za Mungu zinahifadhi maisha yako. Mungu atusaidie wapendwa. Haleluya.
Wenye majivuno wamenisimanga bila kuchoka. Hata hivyo, sitaiacha sheria yako.
Haleluya. Aseme wenye majivuno wamenishimanga, lakini hata kama ikiwa hivyo, mi sitaziacha sheria za Mungu. Ndugu yangu, tunashimangiwaka. Ndugu yangu, Wakristo wa kweli wanatukaniwa, Wakristo wa kweli wamezaraulika, wanatukaniwa. Hawa nao wamechanganyikiwa. Hawa nao sijui wamekuwa hiki na hivi, angalia gisi walishaka fanana, angalia gisi walishaka kuwa. Ndugu yangu, tumezaraulika, lakini pamoja na hiyo hatutaacha sheria za Mungu, hatutaacha amri za Mungu. Bwana asifiwe milele.
Ee Bwana, ninazikumbuka sheria zako za zamani, nazo
Haleluya. Aseme Bwana, ninazikumbuka sheria zako za zamani.
zinanifariji. Nimeshikwa sana na ghadhabu kwa ajili ya waovu
Aseme nimeshikwa sana na ghadhabu kwa ajili ya waovu. Ndugu yangu mpendwa, waovu, wakati Mungu mnafanya uovu, mko natenda uchafu, na wengine wanasema ni Wakristo. Siku ya Sunday anaenda kukanisa, anaenda kanisani, anaanza imbisha manyimbo za kusifu na kuabudu, na japo kule alitoka fanya uchafu. Ndugu yangu aseme ninasikia mbaya, nasikia vibaya. Wakristo wengi, wadada zaidi na wakaka, mwache kumchezea Mungu, mwache kumchezea Mungu. Anawaona Mungu, anawatazama yale yote mnayotenda. Muko mnachafuka, mnachafula jina la Kristo, na kisha mnaenda mnaimba, mnaenda mnasimama, mko mnaimba, aseme mko mnaimbisha nyimbo za sifa na kuabudu. Na machafuko mwache, uovu mnakatala kuacha, mnakatala kugeuka. Hukumu ya Mungu inakuja wapendwa, hukumu ya Mungu inakuja wapendwa. Wakati kanisa litakaponyakuliwa, wewe ambao ulikuwa unacheza na jina la Bwana, wewe ambao ulikuwa unacheza na jina la Kristo, unakatala kutii Kristo, unakatala kutii maneno yako, hukumu ya Mungu inakuja juu yako. Hukumu ya Mungu inakuja juu yako. Kanisa litakaponyakuliwa mpendwa, wakati mpinga Kristo ataanza fanya kazi yake, aseme mtatafuta mahali pa kukimbilia mtakosa. Watu watakimbilia milimani, watu watakimbilia milima, aseme milima waangukie, milima itakatala. Watu watakimbilia mubahari, wajitupe mumaji, maji tawakatala. Watu watataka wajidunge mavisu, kisu itakatala, itasema muda wangu umepita. Kwa hiyo ndugu yangu, anza tafuta wokovu, anza tengeneza siku ya leo, tengeneza ndugu yangu mpendwa, Bwana Yesu anarudi. Tengeneza toka mu Ukristo ya kimwili, achana na ile Ukristo uko nayo, ingia mu Ukristo ya kweli. Shika sheria za Mungu ndugu yangu, shika sheria za Mungu, shika amri za Mungu ndugu yangu. Bwana atakaporudi akukutane uko tayari. Tengeneza njia yako ndugu yangu mpendwa, tengeneza njia zako. Haleluya.
ambao wameacha sheria yako. Maagizo yako ni kiini cha nyimbo zangu popote ninapoishi.
Aseme wale watu ambao wameacha maagizo ya Bwana. Kuna watu ambao wameacha maagizo ya Bwana, ndugu yangu mpendwa. Aseme nitafanya neno lako nitalitangaza mahali popote.
Ee Bwana, Wakati wa usiku ninalikumbuka jina lako.
Wakati wa usiku unakumbuka jina la Bwana. Ulalapo uamkapo, ndugu, kumbuka jina la Bwana, kumbuka maagizo yake, kumbuka amri zake.
Nami nitatii sheria yako. Hili limekuwa zoezi langu.
Aseme nami ninatii sheria zako, na hii imekuwa zoezi yangu. Haleluya! Bwana tusaidie.